Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مفلج الحق وناصره ومدحض الباطل وماحقه، الذي اختار الإسلام لنفسه دينا فأمر به وأحاطه وتوكل بحفظه وضمن إظهاره على الدين كله ولو كره المشركون. والصلاة والسلام على محمد خاتم النبيين وعلى آل محمد أجمعين. أعوذ بالله من هوى مضل وعمل غير تقل، وأسأله زيادة في اليقين والعون على اتباع سبيل المؤمنين. أما بعد، أما baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sana salam Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu pia na kuhusia ndugu zangu katika imani swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika jambo hili ndipo kuna saada fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu masalafi khasatan na Waislamu wote kiujumla, siku chache ambazo zimepita nimepata sauti ya kijana mmoja wa Mwanza anayejulikana kwa jina la Shafi, kijana ambaye hakujulikana na wala hajulikani isipokuwa kipindi cha fitan na kukerwa kwenye maendeleo ya masalafi na umoja wao, lakini pia akiwazungumzia baadhi ya mashekhe wa kisalafi kwa dhulma na uadui kupitia mgongo wa kuinusuru dini, huyu kijana wa Mwanza. Lakini kijana huyu maskini hajui kuwa jamii ya masalafi hivi sasa kwa kiasi kikubwa imeelimika na iko makini katika kuamiliana na mambo, na wala sio rahisi kuwaghuri na kuwadanganya kwa maneno ya hamasa na uchochezi au kwa maneno ya uchungu na vitisho, bali wao huyarejesha mambo kwa watu wake na kuyapima katika mizani ya kisheria. Pia ifahamike kwamba haki haijulikani kwa uchungu na maumivu yanayodhihiri kwa mzungumzaji. Haki kalla haijulikani na haipimwi kwa uchungu au maumivu yanayodhihiri kwa yule anayezungumza, watu wakajua kwamba hii ndiyo haki, eti kwa sababu amezungumza kwa uchungu, amezungumza kwa maumivu, amezungumza machozi yanamtoka, anazungumza mpaka afikia hatua anashindwa la kusema kwamba hii ndiyo haki. Bali haki ni ile inayowafikiana na Qur'ani na Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkitatizana mkizozana katika jambo lolote lile, basi hilo jambo rudisheni kwa Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kitabu cha Allah na sunna za mtume alayhi salam ndio mizani ya haki na ndio sehemu ambapo sisi mambo yetu tunayapima. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, katika Naqdul Mantiqi anasema kwamba, ana maneno mazuri, anasema kwamba alhaqqu ma wafaqa ad-dalila min ghairi iltifati ila kathrati almuqbilin au qillati almu'ridin, falhaqqu la yuzanu birrijali wa innama yuzanu ar-rijalu bilhaqqi. Sikiliza haya maneno vizuri na uyazingatie. Anasema alhaqqu ma wafaqa ad-dalila min ghairi iltifati ila kathrati almuqbilin, haki ni ile iliyowafikiana na dalili bila kutizama wingi wa watu wenye kuipenda kuifuata hiyo haki, Au qillati almu'ridin, au kwa kutizama uchache wa wapinzani wa ile haki. Falhaqu la yuzanu birrijal, haki haipimwi kwa kuangalia watu kwamba hawa madamu wapo wengi basi haki ndio itakuwa hivi, au madamu hili jambo limekubaliwa na wachache basi haki itakuwa ni hivi. Wa innama yuzanu rijalu bilhaqi, bali watu wanapimwa kupitia haki na sio haki inapimwa kupitia watu. Sasa ikiwa sisi haki tunatizama kupitia watu, ndipo tutaanza kupotea na kutoka katika jada. Na insha Allah katika vikao vyetu hivi ambavyo nimekusudia kuvizungumza, tutakuwa na vituo maalum katika baadhi ya maneno ya huyu kijana na kubainisha ujinga wake na dhulma aliyoifanya dhidi ya mashekhi wa kisalafi. Na tunaanza kwa nukta ya kwanza kwa kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msaada na atupe nguvu katika hili. Pale aliposema huyu Shafi katika maneno yake asema hivi: sisi masalafi yanapotokea mambo wenye kujua wakawa hawabainishi, na wakati mwingine hawabainishi, wanasema muda haujafika, lakini ndio imepita hivyo, inabaki hivyo hivyo, inabaki hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kuna uoga ambao umejengwa baina ya maduati, lakini pia kuna hofu ambayo inatembea baina ya maduati, na hii si sawasawa, bali inapotokea jambo watu inatakiwa wabainishe kwamba hii ndiyo haki na hii ndiyo njia ya sawasawa.
Yanapotokea mambo wenye kujua wakawa hawabainishi. Fahimtum ya ikhwan? Na wakati mwingine hawabainishi, wanasema muda hujafika, lakini ndio imepita hivyo, inabaki hivyo hivyo, inabaki hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kuna uoga ambao umejengwa baina ya maduati, lakini pia kuna hofu ambayo inakuwa inatembea baina ya maduati, na hii si sawasawa, bali linapotokea jambo watu wanatakiwa bainishe kwamba hili ndo haki. Fahimtum ya ikhwan? Na hii ndo njia ya sawasawa.
Haya maneno ya Shafi. Nukta hii ya kwanza kwenye kauli yake hii ambayo Shafi ameizungumza bila ya kuangalia kile anachokizungumza, yuko macho au amelala, yupo kwenye ndoto. Kuna milaha ambayo tutaitaja, na hii ni baadhi. Lau kama tungekuwa tunafanya tatabu katika kila neno katika hii nukta hii, basi tusingemaliza hata majlisi yenyewe ya kwanza isingetosha. Mulahadha wa kwanza, wewe kijana wa Mwanza, ndani yake kuna taani kwa mashekhi wa kisalafi, na pia kuna kuwatuhumu kuwa wanafanya ghishi na khiana kuwafanyia Waislamu, bali pia wasema kuwa hao mashekhi wa kisalafi wanaficha haki wanayoijua, na hii ni taani kwa mashekhi wa kisalafi. Wa min alamati ahli albid'i alwaqi'atu fi ahli alathari, na miongoni mwa alama za wazushi watu wa bid'a ni kuwasema vibaya ahli alathar, kuwasema vibaya ahli sunnati wal jamaa. Na hii alama inadhihiri kwa kuwewe kwa maneno yako machafu, maneno yenye uongo, maneno yanayotoka kwenye kinywa ambacho sio tahara. Jambo la pili, naomba uitaje hiyo mikhalafa ambayo maduati wa kisalafi hawaibainishi, bali wao wanaiona hiyo mikhalafa alafu wanainyamazia. Sasa naomba uitaje hiyo mikhalafa, si waijua wewe, naomba uitaje kwa ubainifu na kwa ushahidi. Na kama hauna ushahidi, kunyamaza kwako Ndio usalama wako. Lakini pia kama unaona kuna mambo yamekaliwa kimya, kwa nini usiulize sababu? Hebu wafuate namba zao za simu, si unazo? Au namba zao za simu hauna? Waombe ndugu zako, waombe majirani zako, waombe namba za simu, wapigie, waulize. Umeshindwa, madamu wewe wataka haki kwa namna unavyodai, kwa madai yako wewe mwenyewe, panda gari, nenda kawaulize waliko kwamba kwa nini mnanyamazia? Kuna 1 2 3 na ushahidi ni 1 2 3, kwa nini hamusemi? Nenda kawaulize. Ala saalu idh lam ya'lamu fa innama shifa'u li'iyyi su'alu. Hivi kwa nini watu wasiulize kitu ambacho hawakijui? Kwa sababu tiba ya mtu mjinga ni kuuliza. Kwa nini kama hamujui msiulize? Au nyinyi kama hamujui mambo ndio mnabunibuni na kudhania dhania tu, wajua wajua, nimesikia, au habari na kuzichukua kwa majahili. Hakadha namshi ya jamaa, yani hivi ndio tunavyoenda, kwamba sisi kila ambalo linatufikia tunalichukua tu na tunapayuka na kutoa sauti. Ushahidi uko wapi? Ushahidi uko wapi? Wallahi watu kama hawa wangekuwa kipindi cha Umar ibn al-Khattabi washapigwa mijedi kichwani hao mpaka waelewe. Naam, ndio hivyo. Kwa nini usiulize? Kwa sababu wenda wao wana hoja ambayo hiyo hoja wakikupa utatosheka nayo, utakinaika nayo kwamba kweli ndugu zangu hiki niambia haqqan ni kweli. Lakini kuanza kuwarushia maneno na kuwatuhumu vibaya, hii ni dhulma wa udwanan ala ikhwanik. Angalia Sheikh Rabi' Allah muhifadhi, wakati anamjibu Falih Al-Harabi alipodai kuwa wanachuoni wanakalia kimya kwamba kuna hafa inafanyika mbele yao, alafu wanazuoni wanainyamazia. Akina Sheikh Rabi' wanainyamazia ile mikhalafa, akasema kwamba kana yanbaghi an tuhawila an ta'rifa asbab al-ulama عن الأمور التي تفتي فيها فلعلك تجد عندهم الحجة المقنعة وتعرف صواب موقفهم. Akamwambia kwamba ilikuwa inatakikana wewe Falih Al-Harabi utoe juhudi za kujua kwa nini hawa wanazuoni wamenyamazia hii mikhalafa, kuna sababu gani? Kwa nini hawajazungumza hii mikhalafa na kubainisha, ambayo wewe Falih Al-Harabi unaizungumza kwa kinywa kipana? Wenda ungefuatilia na kutaka kuuliza, ungekuta kuna hujja ambazo zenye kukinaisha nafsi yako, wataarifu sawaba mawqifihim, na ukajua usahihi wa msimamo wao, kwa nini walinyamazia hii mikhalafa, hawakuitaja. Ungefanya hivyo. Lakini je, mwenendo huu ambao wewe unaenda nao sio ndo mwenendo ambao ameutumia Falih Al-Harabi? Si ndo huu? Au kuna tofauti gani? Faman shabaha abahu fama dhalam. Sheikh Rabi Allah muhifadhi anasema tena, na haya maneno yatakiwa watu wayazingatie, kwa sababu tunaposoma vitabu vya maulama, tunaposoma aqwalul ulama, lengo letu tuzingatie yale maneno ambayo wao wanayazungumza. Sasa ikiwa tunasoma kama vile picha tukoitizama hivi, na kuwa hakuna faida. Anasema hivi, innal ulamaa wal fuqahaa an-nasihina qad yaskutuna an ashkhasin wa ashiya'a mura'atan minhum lilmasalih wal mafasidi, kwamba wanazuoni wanaweza kunyamazia baadhi ya watu na baadhi ya vitu kwa kuchunga maslahi na mafsadi. Faqad yatarattabu ala alkalami fi shakhsin mafasid a'zam bikathirin min mafsadati sukuti anhu, kwa sababu inawezekana katika kuzungumza mtu yakapatikana mafsadi makubwa mno kuliko mafsadi ya kunyamaza au kunyamazia lile jambo. Faqad sakata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam An dhikri asma'il munafiqin, alinyamaza Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako na kutaja majina ya wanafiki. Walam yukhbiru bi asma'ihim au ba'dhiha illa Hudhaifa, na hakumpa habari, hakumwambia yoyote majina ya wanafiki au baadhi ya hayo majina ya wanafiki isipokuwa Hudhaifa. Huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sheikh Rabi anasema faqad sakata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an dhikri asma'il munafiqin, Mtume alayhi salam alinyamazia kutaja majina ya wanafiki. Walam yukhbiru bi asma'ihim au ba'dhiha illa Hudhaifa, hakumpa habari, hakumwambia yoyote majina ya wanafiki au baadhi katika yale majina ya wanafiki isipokuwa Hudhaifa. Wa mata kana yas'adu ala minbar wa yaqulu fulanun munafiq wa fulanun munafiq, wakati gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda juu ya mimbar? Wakati gani, lini Mtume alayhi salam kapanda katika mimbar? Aidha alipanda mimbar ya Ijumaa au siku ya Idi au katika jambo lolote la umuhimu ambalo limewakusanya maswahaba, akaanza kusema fulanun munafiq wa fulanun munafiq. Wakati gani, lini kafanya hivi Mtume alayhi salam? Kullu dhalika muraatan minhu lilmasalihi walmafasid, haya yote Mtume alayhi salam aliyafanya kwa sababu ya kuchunga maslahi na mafsad. Kisha huyu kijana wa Mwanza badala ya kuuliza sababu iliyowafanya mashekhe kunyamazia mikhalafa kwa madai yake, alichokifanya akaongeza uongo mwingine tena. Yani badala ya kutaka kujua sababu ya mwanzo iliyowafanya kunyamazia mikhalafa kwa madai yake, akaongeza jambo lingine la urongo tena. Na katika hayo akataja mambo mawili aliyodai kuwa hiyo ndiyo sababu ya hao mashehe kunyamazia batili, kunyamazia mikhalafa inayofanywa na wao wanaijua. Sababu ya kwanza kuitaja alisema ni uoga na hofu baina ya maduati. Hii ndio sababu ya kwanza kuitaja kwa sauti yake kwamba ni hofu na uoga baina ya maduati. Kisha akasema na wanaowatishia maduati wengine wasiseme haki na wasibainishe mikhalafa inapotokea ni mashekhe wa Umar bin Khattab, mashekhe wa Jangwani pale Masjid Umar bin Khattab, mashekhe wa pale. Hawa ndio wanaowatishia mashekhe wengine waliokuwepo mikoani, waliokuwepo pembezoni mwa mji, waliokuwepo nje ya Tanzania, kadhban wazuran wa buhtanan wa tadlilan. Sikilizeni haya maneno yake Shafi, anasema kwa sauti yake, labda akanusha aseme hiyo sio sauti yangu mimi, hiyo ni sauti ya mtu mwingine, nimezuriwa tu. Labda akanushe, asema hivi, sisi tutawasema na ndugu zetu wakifanya mikhalafa hatutainyamazia, na ndiyo maana utakuta wao wanataka kuionyesha jamii kwamba sisi ndiyo mwisho hapa Tanzania. Mmenielewa? Kwamba wao wanataka kuionyesha jamii kwamba sisi ndiyo mwisho hapa Tanzania, yaani wale mashehe wa Omar pale Ibn al-Khattabi, wao wanataka waonyeshe jamii kwamba ndiyo mwisho hapa Tanzania, wao ndiyo mwisho. Afu anawauliza mmenielewa? Kisha akasema hivi, hao wengine sio lolote, kwa hiyo wanafanya njia yeyote nini ya kuweza kuwatisha tisha maduati, na ndiyo maana hata maduati wanajua yanayofanywa na hawa watu, ila hawasemi kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Ya tutawasema na ni ndugu zetu, wakifanya mikhalafa hatutoinyamazia. Fahimu tumekwa. Na ndio maana utakuta wao wanataka kuonyesha jamii kwamba sisi ndio mwisho hapa Tanzania, simenielewa? Au wengine si lolote.
Kwa hiyo inafanya njia yote nini ya kuweza kuwatishatisha maduati. Ndio maana hata maduati wanajua yanayofanya na hawa watu, ila wasemi. Fahimtum? Kwa sababu ya vitu kama hivi. Twasema hawa ni ndugu zetu, Allah warejeshe kwenye haki, lakini yale mambo ya hovyo watakayofanya tutayakemea.
Sasa tutajie hivyo vitisho ambavyo hao maduati mashekhi wa Umar ibn al-Khattabi wanawatishia wenzao na kuwapa vitisho wenzao kwamba mikhalafa inapotokea musibainishe na wala musiseme haki. Tutajie hivyo vitisho ambavyo wao wanavileta hao mashekhi wa Umar. Taja, wathibitishie masalafi hayo unayozungumza, leta ushahidi kwamba ni kweli 1 2 3. Kwa sababu inapotokea mikhalafa, mashekhe kwani ni wao tu pale Umar? Mashekhe wako pale Jangwani peke yao? Nje ya Dar es Salaam si wako mashekhe wengine? Pembezoni mwa Dar es Salaam si wako mashekhe wengine? Kwa maana wale mashekhe wa Umar ibn al-Khattabi wamewatia hofu na kuwatishia maduati wengine hadi wa mikoani huko, isipokuwa ambao wao hawakuingia kwenye hiyo hofu, akiwepo huyu Shafi kijana wa Mwanza. Tutajie. Lakini pia sema wao wametoa vitisho. Vitisho vipi? Na mpaka wanapewa vitisho hawaoni sehemu ya kwenda kushtaki. Si waende polisi, waende vituoni wakashtaki, jamani sisi tumepewa vitisho. Au hawana haki ya kwenda kushtakiwa pia na wao mpaka mahakama wameikamata kwamba tunawatishia maduati na tunawapa vitisho wasiende kusema, wasiende kubainisha haki, mikhalafa wakiiona wasiiseme, alafu na hawawezi kwenda kutushtaki. Au pia napo pia ndio iko hivyo. Labda utuambie, na tunataka ututhibitishie kwa ushahidi, au na labda utuambie kwamba unakusudia vitisho ule muqataa uliopewa wewe, sababu kuna muqataa. Tayib, hao mashekhe wa Umar wametoa muqataa juu yako kwamba wao wako mbali na wewe kwenye kushirikiana katika mambo ya kidawa, wako mbali na wewe. Muqataa umefanyiwa wewe, na sababu ya kufanyiwa muqataa ni kwa sababu ya uhadadia wako na uovu wako wa nidhamu na utovu wa adabu pamoja na ukhabithi wako uliokuwa nao. Kama huu unawafanya maduati wa kisalafu na ukawazuria uongo na kudai kuwa wananyamazia batili, Allahu almusta'an. Na ni nani anayetaka kushirikiana na mtu mwenye domo chafu uliokosa tahara kama wewe? Nani huyo? Labda wachafu wenzako ndio utakuwa tayari kushirikiana na mtu kama wewe. Alafu wewe si ndiye unaileta vitisho kwa maduati na mashekhe wa kisalafi? Wewe si ndiye uliyesema ulipokuwa unamzungumzia Daktari Isa, Allah muhifadhi, ukasema kwamba wajua huyo daktari nasikia sasa hivi hayupo, ma kana lillahi dama watasal wa ma kana lighairihi inqata'a wanfasal. Na sababu za kuondoka zipo tunazijua, ngoja tuyaache hayo kwanza, twende tu kidogo kidogo. Na ukasema tena wewe kijana wa Mwanza, ukasema tena hivi, washasahau kwamba hatujui waliomfanyia Abu Ayman hivi. Sio vitisho hivi jamani? Wewe haya unayasema kwa mashekhe wa kisalafi, haya wewe sio ndo vitisho hivi? Kuambia mashekhe mliomfanyia Abu Ayman tunayajua, na sababu za kuondoka Dr. Isa tunazijua. Kuna faida gani katika kuyasema haya zaidi ya taharuki katika jamii ya kisalafi? Kuna faida gani ya kuyasema haya zaidi ya kuleta taharuki kwenye jamii ya masalafi na kuanza kufuatilia hao masalafi kwamba kwani kulikuwa na nini, kulikuwa na nini, kulikuwa na nini? Yani kuna faida gani ya kuyaleta haya maneno au kuyasema haya? Au kwa sababu umepewa kinywa na kuna watu unawaongoza na kuwaendesha hapo na kusikiliza, yani kalmayiti inda mughasilihi, na unakuja unawatisha mashekhe kwamba una mambo mengi unayajua kuhusu wao, alafu unawastiri tu, yani kwamba unawaambia wakuogope, Wakae mbali na wewe, kwa sababu kuna mambo mengi unayajua kuhusu wao, alafu unawastiri. Hey, Allahul musta'an wa alayhi tukulan. Wewe si kidume, zungumza. Si umeamua kuzungumza, umejitoa, zungumza. Tunataka tuyasikie sasa, zungumza, kwa sababu wewe kinywa chako ni kinywa ambacho hakina twahara. Zungumza tuyasikie hayo maneno. Sasa unatishia tishia nini hapa? Zungumza. Mtu mzima hatishiwi nyau, zungumza. Zungumza. Mtu mzima hatishiwi nyau, zungumza. Wewe kama umeamua kuzungumza, zungumza tu.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.